Ndivyo unavyoweza kumwelezea Samwel Nchangwa, mkazi wa kijiji cha Bisarara wilaya ya Serengeti, baada ya kunusurika kwenye kazi ya ujangili wa wanyama. Sasa amegeukia kilimo cha bustani. Nchagwa anadai alikuwa mwindaji maarufu, lakini mwaka 2014 yeye na wenzake waliponusurika akatandika silaha zake na kuanza kilimo na sasa anayaona matunda yake.
Nimeamua kujiunga na huyu mzee kwa sababu ya kilimo. Tangia awali mimi huko nyuma nilikuwa mwindaji, lakini huyu mzee akaja akanibahatisha akaniambia achana mambo ya kuwinda uje tulime hapa. Nami nikaona kweli ni ukweli, ndio amenibadilisha akanishawishi hapa tukalima haya matikiti. Ila lakini kuna shida moja ambayo inatusumbua, tembo. Hapa tunakulima tunalima, lakini tembo inatusumbua sana. Kuna kipindi nimejitolea mwenyewe kabla huyu mzee nikalima hapa chini, tembo akaja akala matikiti na nyanya, ndio nikakata tamaa. Huyu mzee akaja akanishawishi tena, rudi ulime, acha kukata tamaa. Ndio nimerudia tena nione hamu hii kama nitapata.
Ofisa kilimo kata ya Sedeko Allen Thomas anabainisha changamoto zinazofanya vijana wasione faida za kilimo na kutafuta mafanikio ya haraka haraka kwenye ujangili.
Changamoto ambazo zipo katika uzalishaji wa mazao haya, moja ni wanyama waharibifu ambao ni pamoja na tembo. Tembo kwenye shamba la tikiti, lakini pia wanyama waharibifu kuna mbweha kwenye shamba la tikiti ni waharibifu sana. Kimsingi jamii inajitahidi kupambana na hizo adha ambazo ikiwa ni pamoja na kulinda tembo kwa namna hiyo, lakini pia kuwa tuna vikundi ambavyo viliundwa na jamii yenyewe kwa ajili ya ulinzi wa tembo. Wamekuwa wakijitahidi, lakini na wenyewe wanapata changamoto katika ulinzi wa tembo, maana ndio wanalinda, lakini hawalindi kama ipasavyo, kwa sababu wanadai wao ni wachache kwenye vikundi vyao. Ukilinganisha na maeneo wanaopaswa wasaidie wananchi, inakuwa ni changamoto. Lakini ishu nyingine ya kuhusu changamoto zinazotukabili katika kata hii ni miundombinu. Miundombinu ambayo ni barabara. Hata mtu ukizalisha mazao yako ya kutosha, hata kama umepata soko, kutoka hapa kuyafikisha mjini ambako ni sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya usafirishaji, bado gharama utakuta wanakupiga gharama kubwa, kwa sababu barabara yenyewe mwenyewe miundombinu umeiona barabara ilivyokaa. Yaani tupo kama kisiwani yani. Huku pabaya, yani sehemu ya kutokea in general haipo.